Leo hii tunazungumza kuzindua mashine ya kisasa ambayo kwa awali kabisa ilikuwa haipo nchini Tanzania. Na mimi niseme tu kwamba mashine hii ambayo leo tumeizindua hapa ni mashine ya kwanza kabisa nchini. Zipo mashine za hivi, mammography ipo nchini. Sio kwamba hakuna mashine za mammography, zipo. Lakini aina ya Senographe Pristine 3D Mammography Suite ambayo pia imekuwa equipped na contrast na inaweza kufanya uchunguzi wa kibobezi ambao ni kwenda kuchukua 3D biopsy guided, ni mashine ambayo ni ya kwanza katika mipaka nchi yetu. Kwa hiyo tukio hilo ambalo tunalifanya leo hii ni tukio ni la aina yake na ni tukio ambalo linabainisha ni kwa kiasi gani serikali yetu imeamua kuwekeza kwenye sekta ya afya na kuwezesha hospitali kubwa kama Muhimbili kuwa na uwezo wa kutoa huduma za kibobezi kulingana na hadhi yake ya hospitali ya taifa. Kwa pamoja hapa, binafsi kwa wawakilishi wa Wizara ya Afya, ninapenda kutoa pongezi zangu na shukrani kwa wenzetu wa Marekani ambao wamewezesha tuweze kupata mashine hii ya kisasa ambayo itasaidia kuweza kubaini ugonjwa wa saratani ya matiti kirahisi na kwa usahihi ili kuweza kuwasaidia kina mama ambao wamepata tatizo la saratani ya matiti. Tulikuwa tunasikia hapa profesa wakati anaongea hapa na ameelezea vizuri sana kuhusiana na hii mashine jinsi inavyofanya kazi. Tumesikia kwamba mashine hii pamoja na kufanya zile kazi ambazo zilikuwa zinafanywa na mashine ambazo tulikuwa nazo, zile mammography ambazo zilikuwepo mwanzoni. Kwa mfano uchunguzi wa kawaida ambao ulikuwa unaweza kutoa picha za 2D. Lakini pia mashine hii sasa itakuwa na uwezo wa kufanya shughuli zingine za ziada za kibobezi, ambao mojawapo ni ule uwezo wa kuwekewa contrast. Imewekewa contrast enhanced media ambayo itakuwa ina uwezo wa kuweza kuzifikia zile seli za kansa na kuweza kuonekana kirahisi kwa kupitia picha. Takriban wakina mama milioni 2.3 kila mwaka hugundulika kuwa na tatizo la saratani ya matiti. Milioni 2.3. Lakini kwa upande wa Tanzania, kwa takwimu zetu, takriban akina mama 42,000 hugundulika kuwa na saratani ya matiti nchini. Lakini kwa bahati mbaya, kati ya hawa ambao 42,000 ni asilimia 38 ndio ambao huweza kufika kwenye vituo haraka haraka na kuweza kubainika. Kwa hiyo kumbe tunagundua kwamba hapa pamoja kwamba wagonjwa wanakuwa wako wengi, wana kansa ina advance wakiwa kwa nyumbani, haigunduliwi mapema. Kwa hiyo wanafanikiwa kufika kwenye vituo vyetu ni asilimia 38 tu kati ya 42,000 ambao wanakuja kwenye vituo ni takriban 15,000 peke yake. Na sababu ambazo zinapelekea hivi ni nyingi. Moja ni uelewa wa jamii kuhusiana na saratani ya matiti. Bado haujafikia kiwango ambapo tutasema kwamba sasa jamii imeshaelimika. Lakini pia watu hawajui kwamba huduma hizi zinapatikana kirahisi. Lakini niseme tu kwa sasa, kwa jinsi hali ilivyo kwenye nchi yetu, vituo vinapatikana kwa wingi kuanzia kwenye ngazi ya kijiji mpaka taifa, lakini pia vipimo pia vimeongezeka. Na mpaka mtu anafika kwenye ngazi ya taifa huku vipimo kama hivi ambavyo vya kibobezi, kule chini kuna vipimo vingi tu vinaweza vikafanyika. Kwa hiyo mimi nitumie muda huu kuweza kuhamasisha wananchi watambue kwamba huduma hizi kwa sasa za ugunduzi zimekuwa zinapatikana kwa wingi, lakini pia zimekuwa ni bora zaidi, na hata wataalamu ambao wanatoa huduma hizi pia wamekuwa ni werevu zaidi.
Mashine hii ambayo imegharimu milioni 800, na maana ni dola karibu 320,000 na kitu hivi, ni kwamba nini tofauti? Hii ni mashine ya kwanza Tanzania, kwa sababu kama mlivyoona pale chini na wale ambao hawakupata nafasi, ni kwamba sio kwamba tu itafanya ugunduzi au screening kwa ajili ya saratani ya matiti au breast cancer, lakini katika sehemu hiyo hiyo ni kwamba tukigundua kwamba labda kuna uvimbe ambao unatutia wasiwasi, Pembeni yake kuna mashine ambayo itakufanyia biopsy, itachukua kinyama. Sio kama hile tena unapangiwa siku nyingine uje uchukuliwe kinyama. Kwa hii ni advantage kubwa sana ya hii mashine, na ni mashine ya kisasa kabisa kwa sababu itatuwezesha kutizama ziwa katika 3D. Kwa hiyo hamna kipande ambacho hatutakiona cha upande wa ziwa. Na lingine muhimu pale mmeona kwenye station yetu, kitu kingine ambacho tumeongeza vile vile kutoka huko huko General Electric ni kwamba kutakuwa na ultrasound machine. Sasa kwa nini tunachanganya hivi viwili? Kwanza ile kutuwezesha kuchukua biopsy, kwa sababu tutaweza kuweka dawa, tutawapunguzia kina mama kwenda kufanya kipimo kingine cha MRI. Huhitaji kufanya kipimo cha MRI kama tunaweza kuweka contrast hapo hapo au ile dawa. Kwa hiyo zile modality tatu zote zinazotumika duniani kuweza kugundua kwamba wewe una tatizo la ziwa la saratani, zote zitafanyika katika chumba kimoja hapa kwetu kwenye hospitali ya Taifa. Na hii ndio maana ya kuwa na hospitali ya Taifa. Maana yake nini pale? Ni kwamba tunaweza kukufanyia, kama tuna wasiwasi, kukufanyia vipimo vyote vitatu. Tunaweza tukakufanyia mammogram, tunaweza kutumia hiyo mashine nyingine ambayo inatoa contrast na kuchukua biopsy na ukafanyiwa ultrasound. Na kwa utaalamu uliokuwepo duniani itakuwa ngumu sana kuikosa saratani kwa vipimo vyote vitatu.
Today represents an incredible milestone, a life-saving milestone, and one that has been over 3 years in the making. It reminds me of the saying, Rome wasn't built in a day. Actually, Rome is also not built by just one person. So I want to say a special thank you to our partner GE, to the Muhimbili family, but I want to do a really special thank you to a few people in the room who got the machine here.